Tumekuja huku kuchukua alama tatu, tumekuja huku kuzipigania alama tatu. Ni alama tatu ngumu, lakini ndizo ambazo zimetuleta hapa na tuko tayari kwa ajili ya kufurahisha wana Simba wa Mbeya na nyanda za juu kusini, lakini tuko hapa kwa ajili ya kupigania alama tatu. Msimu uliopita mechi kama hii dhidi ya Mbeya City tulipoteza, ilikuwa Januari, tukafungwa 1-0. Bado tuna kumbukumbu nalo, bado linatuuma, na safari hii hatuhitaji kurudia makosa, hatuhitaji kuwaumiza tena mashabiki wetu. Kwa hiyo tuko hapa Mbeya kwa ajili moja tu ya kupigania alama tatu, na niseme tu ya kwamba hatujaja Mbeya kufuata mchele wa Mbeya, tumekuja hapa kufuata alama tatu, na insha Allah tunakwenda kuzichukua kwa nguvu na ubora wa nyota wetu.
Kwa upande wa afisa habari wa Mbeya City kwa maana ya Sham Janja, naye akazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo kikosi cha Mbeya City kimejiandaa kuwakabili Simba hapo kesho.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wetu huu dhidi ya Simba kwanza ulikuwa ni kiporo, mchezo ambao tuliukosa kutokana na mabadiliko ya ratiba. Kwa hiyo siku ya kesho tunashuka dimbani kuweza kucheza na Simba na tumejiandaa vema. Benchi la ufundi chini ya Mwalimu Mubiru limeweka sawa maandalizi yake na tunataraji kwamba ni mchezo ambao tutapata alama.
Simba mliwapasua hapo katika dimba la Sokoine, na vipi kuhusiana msimu huu, mmejizatiti vipi kuhakikisha kwamba mnabakiza pointi tatu muhimu hapo Mbeya?
Kwanza kumfunga Simba katika uwanja wa Sokoine si kitu kigeni kwetu. Kwa hiyo tunataka alama tatu ili tuendelee kupata ubobezi ama nafasi, alama zenye uongozi katika jedwali la ligi kuu. Kwa hiyo unafahamu kwamba pia tuna striker ambaye anaongoza kwa magoli. Maana yake katika mchezo wa kesho mchezaji ambaye anapaswa kuangaliwa sana ni mchezaji wetu ambaye City, na hiyo inatupa uhakika pamoja na maandalizi tuliyofanya kwamba utakuwa mchezo mzuri na tujikusanyie alama tatu.
Na pengine mashabiki wa Mbeya City wamekuwa wachache sana viwanjani. Ina maana kesho tutakaowaona zaidi pengine inakuwa ni mashabiki wa Simba na sio Mbeya City kama ambavyo tulikuwa tumezoea zamani. Vipi, mmefanya jitihada gani kuhakikisha kwamba mashabiki wanarudi viwanjani?
Unajua hatukuwa na misimu mizuri. Misimu takriban miwili timu yetu haikuwa na matokeo mazuri, na hiyo ndio ambayo huenda ilipunguza wingi wa mashabiki. Lakini pia unajua television pia zinafanya watu wasije uwanjani, wanaona bora atazamie nyumbani ama sehemu yoyote ambapo yupo. Lakini kwa mwenendo wa klabu msimu huu tuna nafasi nzuri kwenye jedwali kama nilivyosema, na hii ni chachu kwa mashabiki, na nataraji kwamba kesho watakuja wingi sana kurudi. Kinachotakiwa na mashabiki ni ushindi. Shabiki anafurahishwa timu inapofanya vizuri. Kwa hiyo timu inafanya vizuri na unaweza kuona kabisa sasa hivi hata minong'ono imepungua, na polepole ile imani na wingi wa mashabiki unaongezeka tofauti hata na msimu.
Ni wachezaji gani ambao watakosekana katika mchezo huo?
Hakuna mchezaji ambaye atakosekana. Kikosi chote kiko na nafasi ya kutumika kesho, na ni juu sasa ya mwalimu kuona yupi aanze, yupi aingie baadaye, ama yupi asitumike. Kikosi chote kina utimamu unaotakiwa kwa ajili.
Paul Nonga hajaonekana, ndo alikuwa ni muuaji wa Simba msimu uliopita. Yuko wapi Paul Nonga?
Paul Nonga ni team captain, yupo, ndio captain wa timu kimsingi katika misimu hii walau miwili. Kuto kuonekana kwake ndani ya dimba ni kwa sababu tu ya majukumu ambayo mwalimu anawapangia wachezaji kwamba yupi aanze, yupi acheze baadaye. Kwa hiyo yupo na kesho huenda akaanza kwenye kikosi kinachocheza dhidi ya
Kwa hiyo Sabilo na Paul Nonga wote wako tayari kuwakabili Simba hapo kesho.
Kikosi chote kiko tayari kwa ajili ya mchezo.